Mifano tunaitoa, yaani mtu alisikia, alisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja mtu ataikomboa Constantinople, hakumtaja kwa jina. Kijana kanyanyukia, kajasoma historia, akaona kumbe ilitajwa hii, basi huyo mtu ni mimi. Hivyo ndivyo ambavyo umakini ulivyo. Wenzetu masahaba baadhi yao waliopigana katika vita vya Uhud, mmoja katika masahaba hao ni Yazid. Watu walipigana masahaba, Mtume akawa wengine wamekimbia, mwacha peke yake. Mtume akatangaza, nani anataka pepo aje anikomboe sasa hivi. Ikarudi kikundi cha masahaba wengine wakapigana, akauliwa, walikuwa kama saba, wakauliwa wote. Wa mwisho alikuwa Yazidi, kaangukia uso wake kwenye mchanga. Mtume swalla sallam akasema, mnyanyueni, hastahiki uso wake uguse mchanga, kwa sababu alikuja kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wenzetu hawaangalii leo yao, wanaangalia kesho yao. Mimi nitakufa, lakini nikifa wanaokuja waishi katika njia hizi. Kwani Nabiullahi Ibrahim angenyamaza, asingevunja masanamu ya baba yake, angefanyaje? Angekaa, kwa sababu yeye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akaona si peke yangu mimi naweza kufanya kwa ajili ya watu wengine. Sisi tunaniona unaweza kufanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Huu sio umakini katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa kukosekana umakini ndio tumepoteza vitu vingi sana. Kila unachokiona kinapotea, ima ni kwako nyumbani, ni kwenye mikono yako, ni katika Uislamu, ni kwenye nchi yako. Tumepoteza kwa kukosekana umakini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumalizia hotuba yangu ya pili, anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aangalii katika sura zetu hizi wala mali zetu tulizokuwa nazo. Yeye anaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hatoangalia sura wala mali uliyokuwa unaishi nayo huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataangalia moyo wako ulikuwa unafanya kwa ajili gani. Ukishajigundua kwamba sura yangu na umbile langu mimi halina thamani yoyote mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafanya jambo lolote kuukomboa Uislamu wako katika umakini wako. Unaweza ukatoa mali yako, ukatoa kila kitu. Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zetu na matendo yetu. Msomi mmoja kwa kumalizia anasema nchi haihitaji watu wenye akili. Yaani haya maisha yetu tunayoishi hayahitaji watu wenye akili sana, na hapo ndio tunapofeli sisi, kwamba tunajua mtu akiwa na akili nyingi ndio atakuwa tajiri katika dunia. Kumbe nchi inahitaji wafanyaji, au dunia, maisha haya ya dunia tunayoishi yanahitaji wafanyaji, wale watendaji. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema i'malu, fanyeni yale mazuri, fasayarallahu wa rasuluhu amalakum wal mu'minun. Mwenyezi Mungu ataona matendo yenu, lakini hayataonwa ila atayaona Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na waumini. Mtu kama sio muumini hawezi kuona jambo zuri unalolifanya. Kwa hiyo usipate tabu katika dunia hii. Kama unafanya jambo unakiri wewe jambo hili ni zuri, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wanakubeza, jua kwamba kwa ushahidi huu watu hao sio waumini. Kwa hiyo dunia inahitaji watu wafanyaji, sio wenye akili nyingi. Ndio maana makaburini kuna utajiri mwingi sana. Katika sehemu ambayo kuna utajiri ni makaburini. Ukiambiwa neno hili utashangaa. Kwa sababu gani? Waliozikwa kule makaburini ni watu waliokuwa na akili nyingi, alafu hawakuzifanyia chochote. Alikuwa anaweza akabuni kutengeneza ndege ikaruka. Sijui nitachekwa nikianzisha hapa, nikifanya hiki, nikisema neno hili niweze kusaidia watu, lakini watanicheka. Mpaka anakufa anazikwa, maarifa akazikwa nayo. Lakini waliobaki duniani na matajiri ni wale anachukua kapu yake ya karanga anaenda kuuza, kesho ni tajiri. Ni wafanyaji. Kwa hiyo tuwe makini katika Uislamu wetu, tuwe makini katika dini yetu, tuwe makini katika maisha yetu, ili Uislamu wetu uende mbele. Baadaye hawa tunaowaona tunaoandaa wanaenda maskuli, wanaenda madrasa, baadaye waje washike nafasi hizi ambazo zipo.
Za serikalini, washike nafasi za mashehe, washike nafasi za kila sehemu, ili Uislamu wetu usimame ila qiyami saa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu.